Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Eagle Podcast, na leo nimewaletea funzo zuri sana kwenye zile biashara tano ambazo unaweza ukazifanya wewe ambaye hauna mtaji mkubwa. Nataka nikuambie tu kitu kimoja kwamba wewe mpendwa wangu, msikilizaji wangu, kwamba biashara zote hizi tano nimeshazifanya. Kwa hiyo nina uhakika sosi yake, nina uhakika bei zake, na ninajua ni biashara ambazo ni kweli ukizifanya zitakuinua endapo ukiwa na mtaji mdogo. Kwa hiyo tega sikio lako hapa, like, share, usisahau kusubscribe jamani. Subscribe yako ndio itanisaidia mimi kuendelea kutengeneza hizi video, itanitia nguvu kuona kwamba kweli kuna watu wanapenda ambacho nakifanya na watu hawana support, kwa sababu yes, lengo langu mimi ni kuandaa mafunzo ambayo yatawasaidia wengi vizazi na vizazi ya ambavyo vinakuja mbeleni, ambavyo visikae tu visibweteke bila kufanya biashara. Kwa hiyo najua kwamba kuna watu wa aina yote wanatamani kufanya biashara. So nitaenda moja kwa moja katika biashara ambazo nimeshazifanya na ninaamini kwamba wewe ukiifanya itakukuza, haitakuza mtaji wako huo mdogo na hautokosa wateja. Maana kupata wateja pia ni rahisi, unaelewa? Nafikiri unaelewa kwamba biashara ni wateja jamani. Unaweza ukawa na bidhaa kama una wateja haufanyi biashara. Kwa wakati unaanza biashara yako hakikisha kwamba una wateja. Okay guys, biashara ya kwanza ambayo ninashauri ungeifanya wewe ambaye unatamani kuanza biashara sasa ni biashara ya simu. Simu namaanisha simu zile ndogo ndogo, viswaswadu jamani. Biashara ya viswaswadu nimeshaifanya kwa muda mrefu na bidhaa hizi tunazipata kutoka Dubai kwa bei nafuu kabisa. Yes, unaweza ukaagiza bidhaa hizo simu zako za viswaswadu 10 kwa chini ya mtaji wa shilingi 200,000. Imagine kwamba unaweza ukapata simu 10 chini ya 200,000. Vile viswaswadu nafikiri nitavionyesha hapa kwenye video kwa viangalie. Ni simu ambazo zinahitajika kwa kila mtu, kwa sababu tunajua kwamba si wakati wote simu zetu zina survive, hizi smartphone hizi hazi survive na charge kwa muda mrefu. Kwa kila mtu ambaye yuko safarini, mtu ambaye yuko na maisha yake kila siku anahitaji kiswaswadu pembeni ili kiweze kumrahisishia mawasiliano, kumpa uhakika wa kuwasiliana na watu wake. Jamani, biashara ni mawasiliano. Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba endapo utakuwa unauza hivi viswaswadu, una uhakika kwamba kupata wateja, kwa sababu watu wengi wanahitaji. Ila kikubwa lazima uzingatie unauza bei gani, kwa sababu wauzaji bado watakuwa ni wengi. But nikuhakikishie kwamba ni biashara ambayo inatoka. Kwa hiyo jaribu kama unahitaji bidhaa ambazo haziozi, haziharibiki, ni simu. Kwa hiyo agiza viswaswadu, anza kuuzia watu wako wa karibu. Biashara ya pili ambayo nina uhakika ni lazima ikutoe ni biashara ya nguo za ndani. Yes, biashara hii nimeifanya pia, unaweza kaangalia pia kwenye page yetu tunauza hizi bidhaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanya, nina uhakika kwamba ukifanya hii biashara utatoboa, kwa sababu watu wengi wanapenda, watu wengi wanahitaji. Kila mtu anahitaji nguo ya ndani, eh? Yes. Hamna mtu ambaye avae labda kichaa, lakini mtu mwenye akili zake timamu lazima avae nguo ya ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kinapendwa na kila mtu.
Bosi zangu jamani, chimbo la chupi ndo hili hapa.
Alafu bei yake ni ndogo.
Kama kawaida yetu Riaz Kwetu, kazi yetu ni kuvunja bei.
Imagine unaweza ukaanza ukanunua kwa shilingi, sisi tunauza kwa shilingi 850, hiyo ni bei ya jumla.
Zimefika hizi hapa jamani, quality ni nzuri, sijapata kuona nzuri nzuri, classic jamani, kama mnavyoona hizi chupi ni chambo, kwa unapata design tofauti tofauti, lakini ndo kama hivyo unavyoona jamani, chupi ni kali nzuri, unapata kama hivi seti jamani, mambo ni mazuri.
Kwa hiyo you can imagine kwamba unaweza kupata hii bidhaa kwa bei nafuu kabisa, mtaji wako wa pisi 50, pisi 100, ukaanza hii biashara. Kwa hata kama ukiagiza ni rahisi kuipata na ni nyepesi, kwa hiyo haitumii, sio nzito, kwa hiyo hata usafiri wake ni gharama ndogo.
Unaona hizi hapa chupi kali classic 850 kuanzia pisi 100.
Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya na ni vitu ambavyo vinauzwa ghali, kwa sababu wale wafanyabiashara wanaofanya hii biashara wanajua kila mtu anahitaji.
Jamani, ukimaliza kuangalia hizi video kama umependa andika katika comment hapo sasa, hongera dada Chambu.
Kwa hiyo unaweza ukauza chupi za kike au pamoja na boxer za kiume, ni vitu ambavyo vinahitajika sana na ni bei yake ni nzuri.
Jamani, ni mambo ya kuchambua tu, vitu ni vizuri, quality zetu ni nzuri kabisa. 800 jamani, 800 sijui jamani, mpaka big size
Kwa hiyo hakikisha tu quality yako ni nzuri, una choice nzuri na unaweza kumconvince mteja wako.
shilingi 800, big size, yani kinene kiasi gani unavaa.
Kwa hiyo ni biashara nzuri ya kufanya kwa wewe ambaye unajitafuta.
Zipo nyingi.
Biashara ya tatu ni biashara ya mavazi. Jamani, tunarudi tena kwenye mavazi. Lazima tuvae nguo, kila mtu anahitaji kuvaa nguo na ni biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo ni kushauri pia kwamba unaweza ukaanza kuuza sijui nguo za kike, nguo za kiume. Wanawake wanapenda kupendeza, wanaume wanapenda kupendeza, ila mimi ninapendelea kufanya mavazi ya kiume. Ni Najua kwamba wanaume ni watu ambao hawajiwazi sana na ndio hawaendi na wakati sana kama wanawake, lakini ni rahisi kuwahandle. Kwa sometimes tunahitaji wateja ambao ni very quality. Kwa hiyo mavazi ni kuhakikisha tu kwamba watu wanahitaji kuvaa viatu, mashati, mikanda, belt and anything ambacho kinamuongezea mtu thamani, muonekano wake, basi ni biashara nzuri na ambayo haikosi pesa nyingi. Jamani, nguo ni bei rahisi. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara hiyo, kaangalia hata kwenye application iko za Kichina wakati tunaagiza hizo bidhaa, unazikuta zinauzwa yuani 10, 5, ngapi, ni hela ndogo ambayo unaweza ukasurvive kwa. Kwa hiyo kama una mtaji wako mdogo, ninakushauri uanze na biashara ya mavazi. 500,000 tu inaweza kukutosha kuanza hii biashara ya mavazi kabisa. Okay. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji mdogo ni vifaa vya simu. Tukisemea cover, AirPods, sijui earphone na maanisha, yes, vifaa vyote vya simu, protector, hizo ni vitu ambavyo vinauzwa sijui 2000 2000, 1000. Ni biashara ambayo pia tumeifanya, unaweza ukautembelea pia kwenye page yetu tukaiona. Nina uhakika ni biashara ambayo inatoka sana, ni moja ya bidhaa ambazo zimewahi kupendwa kwetu. Na imagine unapata zile AirPod kwa shilingi 3500. Kwa hiyo unaweza ukaanza tu na mtaji wa shilingi 35,000 ukakununua kabisa bidhaa yako pale moja kwa moja hapa ofisini kwetu. Yes, ukaanza biashara yako. Ni biashara ambayo itakupa uwezo wa kuanza bila hata pesa nyingi, kutumia pesa nyingi na ukauza. Yes, imagine 35,000 inakutosha kuanza biashara ya vifaa vya simu. Oh, makava yanauzwa 2000, 3000, yani ni bei ambayo ni nafuu. Kwa unaweza ukauza. Kwa biashara nyingine vifaa vya simu. Hizi ni biashara ambayo unabidi uziconsider wakati unajifikiria kuanza biashara. Hey, biashara ya mwisho na ya tano ambayo nimesema leo ninawapa ofa, na katika biashara ambazo pia nimezifanya ni ya urembo, hereni, pete, lini, cheni, ni vitu ambavyo vinapendwa sana, ni vidogo, ni rahisi kusafirisha na ni bei zake huwa kuja kuuza ni bei kubwa, lakini kununua unanunua 700, 500, yani ni bei ambayo ni ndogo sana na kila mtu anapenda kuonekana. Kwa hiyo lazima binti lazima tu apambane sikio lake lisizibe, avae hereni. Yes, watu wanapenda kupendeza. Zawadi nzuri ya kumpatia mtu hereni, cheni, anajisikia vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni luxury lakini kina bei nafuu. Ina maana wewe biashara ile ni rahisi kuiendesha kwa sababu ni emotion, yani inawavutia watu, ni kitu ambacho kinavutia, ni kitu ambacho kinaonekana cha thamani ukiwa nacho. Kwa hiyo ni biashara ambayo haihitaji pesa nyingi na unaweza ukaianza. Yeah, nikwambie tu kitu kimoja kwamba cha msingi basi umekuwa na biashara ni lazima ujue ni namna gani ya kutangaza ile biashara yako. Kwa hiyo ni lazima jifunze jinsi ya kutangaza ile bidhaa yako ili upate wateja. Kwa somo lijalo kupitia channel yetu ya Eagle Podcast tutafundisha ni namna gani ya kutangaza biashara yako, namna gani ya kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii. Sio lazima ukaanze kugonga kwenye milango ya watu, manake mimi nahisi sio kitu kizuri au inachosha zaidi, afu itakukatia tamaa zaidi mtu akiona hivyo. Kwa hiyo you better learn how to kuifanya biashara kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kama umesikiliza hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakikisha umecomment hapo ili niwaletee somo ambalo linafundisha ni namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Kwa comment zenu ndo zitanifanya mimi niwahi kuamka kesho kuandaa somo hilo vizuri kabisa, ni kuelezea step by step hatua gani. Na pia kama una swali lolote hakikisha umecomment below, ili usiache ku like, share na marafiki wengine, share kwenye magrupu ya WhatsApp. Jamani, tunahitaji nguvu ili tuendelee kutengeneza, niendelee kuona uhitaji wa watu ni kitu gani wanahitaji kujua kuhusiana na biashara mtandaoni. Jamani, lengo letu ni kuinua, jamani, sasa hivi tuna utandawazi. Kwa hiyo kama ulipata chance ya kutuangalia hapa, basi share na marafiki wengine wapate nafasi hii. Lengo letu ni kugawa fursa na kukuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kujikwamua kwenye hili changamoto la kiuchumi. Jamani, dunia ni kubwa, haulimiti. Usione kwamba eti biashara ile inafanywa na watu wengi basi usifanye. Jamani, kila mtu ana nafasi, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo jaribu, utafanikiwa. Ni kuhakikisha kwamba kama sisi tulijaribu tukafanikiwa, na wewe unaweza kufanikiwa. So share, like and nikutakie wakati mwema.